Simba mwaka wa tano huu hata kikombe cha kahawa hamna, glasi ya gongo hamna. Sasa ni timu gani?
Anaitwa Eric Sagala, mchezaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania kuanzia miaka 1980 akicheza CD Dodoma na baadaye kusajiliwa na Simba mnamo mwaka 1984 akiwa na kipaji cha hatari, akicheza wingi zote mbili kwa maana ya namba 7 na namba 11 akiwa na mbio kama kibelenge. Hapa ameibuka na kuutolea nyongo uongozi wa timu yake hiyo ya zamani kuhusu usajili.
Yanga sasa hivi ni kiwango. Mimi sipendi Yanga kufa, lazima nitakufa, nataka sitaki nitakufa, lakini Yanga kiwango siipendi, lakini Yanga kiwango, na imeonyesha mwaka huu na miaka ya nyuma yote. Simba mwaka wa tano huu hata kikombe cha kahawa hamna, glasi ya gongo hamna. Sasa ni timu gani? Naomba viongozi wajitathmini, na huyu tajiri anayetoa hela sijui Mo Dewji, na huyu Mangungu ndo sitakagi hata kumsikia huyu, na huyu Try Again. Unaendaje kusajili majina wacheza netiball sijui akina Debora? Kwa nini unaenda kusajilia wanawake wacheza netiball sisi? Wewe unamleta Fernandez hachezi, sijui nani hachezi. Sasa walikuja kutalii hapa, ni mbuga za wanyama hapa, wakatalii makwao huko. Kwa hiyo ndio mimi ushauri wangu viongozi wajitathmini, wasajili wachezaji tena mwaka huu, wasajili wachezaji watakaoleta upinzani. Unapoletwa, mimi nilienda Botswana, nilikuwa foreigners na wananiambia kiwango kikishuka tu, tuna terminate contract yako, tunamleta mzawa mwingine au tunamleta mtu kutoka Brazil. Wewe ukuja kutoka Tanzania kuja kuangalia magorofa hapa. Kwa hiyo ndio principle ya mpira. Sasa tunaletewa wachezaji walipie ada ya immigration, work permit, resident permit, unamlipa karibia milioni 14, signing fee milioni 100, alafu anakaa tu anacheza madisco. Kuna wachezaji mimi siwapendi kabisa pale Simba, sina uwezo. Kama huyu Che Malone katoka Kameruni, kuna mavita. Yeye anaona kufunga huku mbali, anafunga kwenye goli letu tena. Sasa hao wachezaji gani bwana? Mimi nasema kabisa na simwogopi mtu yoyote.
Aidha, Sagala akiongea kutoka jijini Dodoma anapoishi akakumbushia vikosi bora kabisa vya Simba na Yanga msimu wa 1984-85.
Kikosi bora nilichokuwa nacheza mie. Goalkeeper Moses Mkandawile, namba 2 Rafael Paul, namba 3 Julio Alberto Jamhuri Kihwelo, namba 4 Kasim Matitu, namba 5 Pazi Ali, namba 6 marehemu Ramadhani Leni, wengi wamekufa. Namba 7 Eric Sagala, namba 8 Francis Mwekalo, namba 9 Edward Chumila, namba 10 Malota Soma au Mogela, namba 11 Sande Juma. Kikosi kazi hicho. Leo wenzangu wote mataxi driver huko. Yanga nayo ilikuwa na kikosi kwanza, wote majiant. Hamna mtu kifupi kama mie. Namba 1 Hamisi Kinye au Joseph Fungo, namba 2 marehemu Yusufu Bana, namba 3 Ahmed Amashi, namba 4 Athumani Juma Chama Jogoo, namba 5 Alan Shomari Kafa, namba 6 Juma Mkambi, namba 7 Shaban Katwila, namba 8 Charles Boniface Mkwasa, namba 9 Homa ya Jiji Makumbi Jumba, namba 10 Abedi Mziba, 11 Ahmadi Ali. Yaani mbona ilikuwa shughuli.
Vipi kwa upande wako, nani kakosekana au ni nini unakumbuka kwenye vikosi hivyo? Usikose mfululizo wa mahojiano yatakayoendelea hapa hapa John Israeli Banda Media.